Buda, we sleeping with the dead, it's not easy. Sasa unataka aje? Next time shot moja mfikishe 50K bana.
Si ndio evidence hapa, sleeping with the dead.
About that shit.
What do you mean sleeping with the dead?
So I'm telling you, I took the phone to the fundi. Maybe the fundi alinini.
Unalala na wafu.
Ah.
Hiyo pesa yote unaniletea kwa unafikiria sina akili. Si nitajiuliza unatoa wapi do?
Sasa mbona hujajiuliza huyu msupa jo amekuja tu akaleta maneno yake hapa kwa road tuko naenda starehe zetu ndo. Wewe si think twice, utumie akili uone.
Sinaonanga ukitembea na kina John tena najua ni
Tumia akili.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Let's try tuone kama watakuwa hapo. Hai, habari zenu?
Poa.
Nilikuwa nauliza hapa naweza pata ka bed sitter hivi?
Bedsitter? Ai, sijui. Sijaona buildings za bedsitter hii side. Not unless uende ile side ingine.
Si hata tuko kwa masimu zetu tunapita hata tujui.
Oh, sawa, ina shida. Okay. Na kitu ingine, by the way, mimi naitwa Suzy, niko pale YouTube najiita Suzy Vibes na leo niko kwa street. I'm requesting kama mnaweza subscribe kwa YouTube channel. Kama ukiangalia huko mbele mtaona we are recording.
Okay.
Yeah, niko pale YouTube najiita Suzy Vibes. Mnaweza nisubscribe tafadhali?
Suzy Vibes.
Unafanyanga nini?
Mimi na kazi tu poa kuuliza watu vile economy iko, nini mnataka tu improviwe. Yeah. Kama ijawasukuma economy mnasema yes, yetu iko sawa, sisi hatuumii. Yeah, that's what we are doing the street.
Okay. Mambo ya economy si mbaya.
Si mbaya, si ndio? Okay.
How do you search?
Suzy Vibes.
Subscribe.
Ndio hiyo. Thank you. Okay. Ndio hiyo. Asanteni sana na mbarikiwe. Na before niende, hey, mnakaa vizuri.
Thank you.
Nyinyi ni mabrother
Hey, my brother tena.
na sister.
Una brother na sister hapa.
Ni bro na sister ama?
Zi. Uni kwela mi.
Huh?
Uni demu yangu.
Oh, this is your
This is my gali.
Okay, so acha niwaambie. So sisi kama Suzy Vibes, ile kitu tunafanyanga kwa street huwa tuna vibe na couples. Singewaambia direct natafuta couples. So na leo tuko kwa street, tulikuwa tunafanya ka test kadogo. If you guys vile tu umekubali kusubscribe, tunapeana voucher ya 10,000 for subscribing to our YouTube channel.
Okay. Sasa si mtujenge.
Ndio hiyo sasa, naekea nani? Naekea mama ama wewe?
Kia mama.
Wekea mama, okay.
Ni manager.
Ndio manager, ni anajua chenye hakuna, si ndio? Tunaweza kuita nani mama?
She.
She, na wewe?
Naitwa Mark.
Mark. Tunaweza vibe na nyinyi dakika 2 before niwatumie hiyo do. Alafu niweke mkamai. Kunakaa vizuri. She, unaona aje?
10K iko wapi kwanza?
Wewe enyewe wewe ni she.
Ndio kazi ya mama. Kichele very important.
Acha nikuonyeshe kichele mahali iko. Ndio.
Okay.
Can you spare 2 minutes tuongee? Alafu niwapee kichele.
Muulize.
Sasa unajua mimi sijui nani. You have to make a decision.
If anataka ni sawa.
Juu ni couple show.
2 minutes, 2 minutes sio kichele, labda uongeze.
Ai jamani, ni wapi unaweza pewa kichele na 2 minutes tuongee tu kweli?
Our time is very precious.
Ni sawa, lakini I want to appreciate you guys. Nataka tu mwambie watu wa subscribe kwa YouTube channel. Tunaweza songa pale mbele. Dakika tu mbili.
Sasa
Dakika moja imeisha in 1 minute remaining.
ongeza hiyo kuwe 10K ya kila msee.
Hai walai, sasa hii nayo haiwezi. Vile sasa hii kichele imekuwa ngumu kupatikana.
Na wawine. So unajua
Kwa sawa? Okay. So, mama kuja kaa hapa katikati. Unaogopa?
Ah.
Sio.
So, all right.
Kuja kae hapa.
Alafu you face the camera, tell people to subscribe to Suzy Vibes.
Hapa kuna solar, tukae hapa hivi.
Tukae hapa ina shida. Sitaki mchomeke na sola. Aha, hapo. Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Suzy Vibes. Yeah, hello everyone. Yeah, msubscribe kwa hii channel ya Suzy manze, she's doing an amazing job. Yeah manze.
Asante. Shi, waambie wa subscribe.
Karibu. Msubscribe Suzy. Ako na content poa.
Suzy Vibes.
Suzy Vibes, yeah.
Suzy.
Thank you so much. So, kuna kitu ningetaka kujua, nataka kujua tu kahistoria yake ni kadogo. Alafu sasa ni record ako ka video ndio watu wajue enyewe this is a real couple. How did you guys meet? Mli meet wapi?
Online.
Online.
IG.
Okay. Mli meet IG. Mark.
Kwani watu wa meet, si ndio? IG mambo vulai.
Alikuuliza tu. Ah, we nikuuliza tu.
IG pale mambo vulai.
Vulai. Na wewe ukafanya vulai.
Vulai manze.
Alright.
Ah.
So guys, you can be on YouTube, unaweza meet na mtu kwa YouTube, kwa Facebook, kwa TikTok na IG. For the first time I meet watu wa meet online, they look so happy, they look so good.
Bana. Eh?
So for so far, wiki ama miezi ngapi since hiyo siku?
It's been like 2 years now, almost 3 years.
2 years, 8 months.
2 years 8 months. Wow. Ukae kama uko kwa kina ndoa. Kwa kina ndoa kuna kaa vizuri hivi. Unakaa vizuri. Ukae kama mtu ako kwa kina ndoa. Sisemi wanakaa vile, but you look so good kwa kina ndoa. Stick on that.
Ukipata mtu anakupenda, utakuwa happy.
Utakuwa happy. Kama she, si ndio? So, 2 years, are you blessed with baby ama babies ama ndio mko kwenye harakati?
Tuko na mtu.
Mi ni mtu wa shughuli. Kuna mkidi mjao mojo.
Aha.
Ndo huyo ako 8 months sasa.
Oh, kwa 8 months. Okay, 8 months. Sawa, congratulations. Kwa uwezekano wako shi, ungetaka kuwa na watoto wangapi?
Thank you. Watatu.
Watatu. Nawe Mark?
Watano hivi.
Five.
Sijai agree hiyo.
Shi ako zile za five.
Eh?
All right.
Nataka kunimaliza.
Iko tu sawa hii. As long as mmecommunicate na your partner, mmeagree. Si ni mambo inakuwa vulai.
Mambo vulai.
Sawa basi. So ningetaka kujua, you said 2 years 8 months. Shi, kuna changamoto zozote kuface kwa kina ndoa ama yako it's like oh my god. Ni kama life ya IG.
Sometimes
Ah, angalia ni kamera hivi, you look so good man.
Ah,
Mbona mnajificha?
kamera tena.
sijajificha.
Eh.
So, challenges ni kani lazima utapitia tu. Kuna challenges tu.
Challenge unapitia vile unakaa vizuri mama.
Huyu saa ingine atakuja na attitude aninyamazie. Hata sijamfanyia kitu, tunanyamaziana. Unaona? Alafu asubuhi anaamka ikiwa amesahau. Mnaendelea na maisha.
Analala na attitude, kesho yake anasahau, ha?
Na mimi na ignore.
Hey.
So akiwa na attitude hata mimi napata attitude na.
Mark, is it true? Wewe ni challenge gani umekuwa ukipitia kwa kina ndoa? Yeye amesema ni attitude, improve on that. Wewe ni challenge gani unapitia?
Mi sina challenge sana per se. Labda hiyo kunyamazia. Unajua saa ingine inakuwaga too much, kuna monotony unacheki. Saa ingine unataka tu
Sawa basi.
no big challenges really.
Alright. So, another thing ningetaka kujua. Can you advise a young lady aolewe? Kwa kina ndoa ni kuzuri?
Ukipata mtu mpoa enda. Mtu asikudanganye. Kwa ndoa ni kuzuri sometimes. 70%.
It's not 100.
30% ni challenges, yeah.
Sawa. So guys, muolewe. Mark, watu waoe ama kwaje waongoja nini? Girl child and no bell zizizi, let's wait. Waoe ama
Watu wawe manze, time waits for no man, alafu tena hujui uko hapa for how long. You do it early as you can.
Yeah.
the earlier the better.
The earlier the better manze. Ujipange tu, uanzange ngori kama ni ngori mapema.
Mapema ndio best.
Mapema ndio best. Juu either way ngori ni ngori kama ni ngori.
We, hii familia na hakuna kuficha, mambo ni vulai.
Mambo ni vula.
Katoi kanaitaje?
Songera mama.
Stacy Nyambura.
Stacy. Okay. Mama Stacy na Baba Stacy. Naweza ita hivyo? You okay with that?
Yeah.
Yeah.
Alright. So ningetaka kujua 2 and 2 years 8 months. Umekuwa na dem, uko na dem mrembo, ningetaka kujua umeshika simu yake?
Mimi hizo shughuli sasa ndo sinanga.
Unanga? Ujashikwa na kale kashetani kapepo kanakwambia Sheila ako na furaha ingine, wacha nijue ni nani.
I mean, I'm trust tu. Alafu tena kuanza kudoubt doubt maneno nini? You're big people, man. So si ni wase tushapita hizo stages fulani.
True.
Naweza kuanza kupimana ufala.
Simu muachane nazo. Muachane na simu. Chi, 2 years, 8 months. Umeshika simu ya mzee?
Mungu anashikanga kitambo, tukidate huko.
Oh.
But sasa hii ako focused. Na
I know. But watu wakianzana unajua mlikuwa wengi kwa list. So mnaenda mkitoka toka.
Naenda kuchuja.
Sasa hii tuko na mtoi hadi so tuna focus.
Focus on it to be yeah.
It's a good thing, si ndio?
Yeah.
Yeah.
All right, so Chi, I want to give you an opportunity. Valentine's is next month. Tell your man something good. Maybe mko kusema, oh baby, unajua watu wakioana tena mapenzi kuna vile amnanga hiyo time. Sasa hii time nimewaletea hapa mbele yenu. Tell your man something good.
Aha.
Hata yeye hataamini nikimwambia sijazoea.
Ndio maana leo ni siku ya makumbusho. Eh? Pale zamani.
Mimi nakupenda. I love the way you're always there for us. I'm so happy. I'm proud of you. You're a good dad and you're a good husband.
Thank you.
Yeah.
A good husband. It's a gift from God. Si ndio?
Yeah, true.
Yeah.
Mark, msupa kwa hapa, ameremeta, meremeta. Tell her something good.
Unamuona
Hata asikie, ah, oh my G, I'm still
huyu, namwambia gani umemshika? Eh? Baby girl. So no, I love you.
Yeah, I do.
Yeah, you're so charming, you're a good vibe. Yani ukiona wewe kwa keja pale ni vibration is good, yani unacheki. I love you, baby. This is my baby.
I love you too.
Yeah.
Acha nifunge macho nisione, si witness.
Eh?
Mapenzi ikiwa fresh fresh. Alright, sawa basi.
Bana.
So, you said I send the money to mama.
Yeah.
Alright.
Yeah.
The last challenge. Nimesikia kuna mtu anashikanga simu ya mwingine and the person who has sponsored this show anakuwa ameniambia, "Suzy, you can't judge the people by their looks. You have to dig in. Ensure that these people wenyewe they deserve that 10,000. How will I prove to these people that you guys are loyal to each other?" Challenge inakwanga tu moja and it takes only 1 minute, the other partner 1 minute. Mtanisaidia na simu zenu, we go through your phone. When you find you're loyal to each other, then I send you the 10,000. And not only that, tunatafuta watu couple yenye wanaweza kuwa wanakuja every Tuesday. You advise people kwa kina ndoa ni kuzuri. Watu siku hizi wanaogopa marriage. So we want to ensure that people enyewe kuna true love kwa street. Watu wasiogope kwa kina ndoa. So you guys kama kielelezo cha jamii, I guess you are the chosen one. By the looks, you are the chosen one.
So imekuwaje tena show imeenda kwa nini?
Yeah, we are.
Kwa loyalty test.
Sasa sikia, ndio maana niliwaambia this show it's all about couples. So nisikia ni pale mwanzo nikuulize if you guys are couple ama nyinyi ni siblings. We want to teach community that kuna watu bado wanapendana, mapenzi ya ukweli bado ipo. Unajua watu wameharibu mambo ya kwa kina ndoa, kwa kina ndoa ni kubaya. Tunataka kuchange hiyo mentality that kuna true love. How do we show people that is true love? Through watu kama nyinyi. Nyinyi kielelezo cha jamii. So kielelezo cha jamii, mtanisaidia na simu zenu. We go through your phone. When I find you good to each other, na wapeza bonge la 10,000. Na bado niwapea.
Ulisema unatupiga si wote 10K tu.
Hapana, nilisema ni 10,000 per couple. 10 nao nitawadanganya.
Yeah, okay.
Hii hakuna kugawana, mnachukua mtu wa 10.
Semaje? Mama uko fiti?
Na simu yangu. Angalia.
Ah, piga shughuli zako.
Mkiwa wote wawili.
No problem.
Eish. Aki this couple, Mungu saidie tu wakuwe loyal. Ona vile tu wananipea simu zenu.
Eh.
I will introduce another challenge. When couple akikubali kumpea simu bila ku sita sita, Kuna zawadi yenye nitakuwa nawapea.
Ianze na sisi.
Ah, next time. Nianze na nani?
Sisi hatujasita sana.
Itakuwa 15.
No.
Hatujasumbua.
Nianze na nani? Mama. Shika.
Ladies first.
Okay, sawa.
Uta unlock.
Lakini sisi hata unge nini tu ungevuka hiyo nini. Hiyo step.
Sasa mwenye amesponsor issue anakwanga ameniambia, umesave aje mtu wako?
Babe.
Babe.
Totorito.
Na alianza na kutuambia nataka bed sitter.
Bana, huyu anatupima huyo hata. Anatuwestia magedhaa hapa hivi. Lakini haina issue, ni msichana polite, acha apige shughuli yake. Sasa tungekuwa tunatulia pale hivyo. My good vibes, my good vibes.
Kwa sawa.
Hivyo tu. Imagine.
Hivyo tu.
Just like that. Ni unlock yako. Umesave aje?
Mama Stacy.
Mama Stacy, we? Ni unlock hii message. Shi, kuna kitu nataka kuonyesha hapa. And kuna message hii ilikuwa imelock. Hi, ni aje? Poa sana bro, uko aje? Niko best, labda wewe. Mi niko best. Nikuulize, nilikuwa nauliza ile shughuli unaipiga lini tena? Wacha nitakushow. But ile do ulipata ya, nilipata but hiyo do ni kidogo sana. Kidogo aje buda? We, sleeping with the dead it's not easy. Sasa unataka aje? Next time shot moja mfikishe 50K bana. Haina noma, wacha nibonge na donga. Fiti big man. Tunaonana lini tena? Kitu ka next week hivyo. Fresh.
Hebu kiasi. Babe,
Yes, babe.
what did you mean? Sleeping with the dead. It's not easy.
Context ya nani? Miara. Hisi ni nani? Labda anachezanga na hii simu yangu anaweza kuwa amenini.
Ngoja.
Ya, hiyo hata si unaona hiyo namba hata sijasave. Mi tunakumbuka kitambo nikipeleka hiyo nini?
It's next time, next time shot moja mfikishe 50K.
Hiyo labda ni fundi alicheza. Tunakumbuka nikipeleka tenje ifanyishwe screen. Ile niliacha hiyo fundi, tunakumbuka hii simu ilikuwa imeharibika.
Sikumbuki.
Nilipeleka kwa fundi sasa mi hiyo namba unaona nime hiyo hizo mi hata sijui hizo ni nini. Ama ni huyu msupa ametype.
Be honest. Niambie tu ukweli, hakuna kitu kubwa itafanyika.
Me, I don't know about that shit.
Si ndio evidence hapa, sleeping with the dead. What do you mean sleeping with the dead?
So I'm telling you I took the phone to the fundi. Maybe the fundi alinini.
Who's this?
Hiyo hata sijasave, weka tatu.
Ni wewe wenye unaenda kulala nao.
Uona mimi nivako hiyo.
Ah.
Una mini story kayo babe.
Hebu shika.
Mpe simu yake.
Nipe simu yangu.
So you have been sleeping with dead?
Babe.
Does it mean that ama?
Babe, babe.
Si ndio evidence hapo, sasa unataka kuniambia? Sema tu ukweli, mbona
Babe, kuna mimi nakwambia
Mark,
tubebe ufala, si
ona hii namba haijaseviwa.
unalala na watu wenye wamekufa?
tunaona hapo.
No, I can't do such a shit. Mimi si unaona niko na msupa mrembo hivi manze nalalaje?
Hebu leta hiyo simu kwanza. Leta hiyo simu. Hebu enda kwa M-Pesa messages.
Sasa messages tena. Eh.
Hebu rudi WhatsApp. Ilikuwa date
So, yeah.
December 15th. Ndio unasema ulilipwa ngapi?
Eh. Mimi sijui jo. Sijui hiyo ni nini jo.
30K. Hey, bro. Bro. Hebu shika simu yako.
Bebe. Bebe. Huyu mdema asifanye asituletee maneno kwa ndoa yetu nacheki. Hii nimekuambia nilipeleka simu kwa fundi. Alafu labda fundi alinitafia jo. Mi how do I know? Cheki. Mi si unajua. Unaona namba hata sija save. How me I don't know anything about that shit. I don't know nothing.
Fundi ndiye analala na watu wenye wamekufa?
Unaamini story? Sasa if hii simu imekuwa kwa fundi for quite a while, like 2 weeks now. Na ija tangu itoke huko hata nimekuwa tu nikireceive vitu zingine. Fundi aliundisha alafu akaanza kutumia. Me I don't know. Babe, unaamini hii story?
Ile 50K umenipea juzi ilitoka wapi?
Sisi unajua mimi ni mtu wa shughuli.
Shughuli gani? Na nilikuuliza ulitoa wapi hukuniambia.
Babe, si unajua mimi huenda mboka, si unajua mimi ni mtu wa shughuli wewe, si unajua.
Mimi hata nilikuwa nafikiria wewe ni mwizi, kumbe ni hivi.
Mwizi tena babe, mimi nakaa mwizi.
Nilikuwa nafikiria unapora, kumbe unalala na wafu.
Ah.
Hiyo pesa yote unaniletea kwa unafikiria sina akili, si nitajiuliza unatoa wapi do.
Sasa mbona hujajiuliza huyu msupa jo amekuja tu akaleta maneno yake hapa kwa road tuko naenda starehe zetu ndo. Wewe si think twice, utumie akili uone.
Sinaonanga ukitembea na kina John tena najua wewe ni wezi.
Tumia akili babe. Babe, unajua all I've done for you. All I've done for our kid, all I've done for our family babe.
Ningesikia wewe ni mwizi hata singeshtuka, lakini hii ni nini?
Mi hizi ni vitu gani babe? Unaamini shit babe?
Ah, fuck off.
Babe, babe.
Hebu nirudi home.
Babe.
Niache.
Babe.
Bibi hizi ni gani?
Babe, usisikie story ya msupa.
Hizi ni gani?
Eh? Usisikie story ya msupa babe.
Super mgani, enda huko. Wakupatie hizo 10K, mpatie hiyo 10K.
Zi babe, tuongee, tuende tuongelelee home, tuende tuongee mtaa basi.
Niache. Hebu niache. Niache.
Tuende mtaa tuongee maneno.
Kama ni Stacy niache.
Nipe mic yangu.
Ndio maana hata hadi
Babe, tuko na mkidi.
Shi nipe mic.
ndio maana hata huo ni fuck.
Tuko na mkidi.
Nisaidie na mic. You can solve your things. Mimi sitaki kuingililia vitu.
Babe.
Wewe msupa, hizi ni vitu gani umeleta jo?
Nini nimeleta? Si mimi nimewacha muongee na your wife.
Oh, hizo umeona, si wewe umeona hiyo text hata sijasave hiyo namba.
Mbona unanifuata? So it's true.
Unaniletea, wewe unaona niko na mtoi jo, hizi ni mavitu gani unaniletea na mama?
Ni vitu gani nimeleta? Sasa message ni zako.
Basi unajua manzee, I have to do what I can do ndo ni sustain mtoi na mama. Wewe unajua hizi streets vile ni Kanairo ni shamba la mawe jo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.